Mtazamaji, hapa tupo katika kijiji cha Orgadida, kata ya Kash, katika wilaya ya Babati ndani ya mkoa wetu wa Manyara, na tumefika nyumbani kwa Bwana Kentiga Bruno ambaye ni moja kati ya watu ambao waliibua maswali mengi sana hususan katika mitandao ya kijamii kwa baadhi ya taarifa ambazo tuliziripoti kutokea katika kijiji hichi mara baada ya tukio la kijana mmoja kumuua mama yake naye kijana huyo kuuawa na wananchi kwa wenye hasira kali, na imebidi sasa tufike katika familia ya mzee huyu Bwana Bruno ili tuweze kufahamu hasa hasa kuhusiana na changamoto ambayo inamkabili kutokana na muonekano wake, na maswali yaliibuka, wengi wakifikiri labda huenda ni ugonjwa wa Mpox ama ni jambo gani ambalo limemkumba, na imebidi tufike hapa ili kufahamu hasa hasa changamoto gani inampata, na tupo naye hapa, tutazungumza naye maswali mawili matatu ili kufahamu hasa hasa nini ambacho kinamkabili. Na wewe kama Mtanzania pia ukiguswa na taarifa hii pia unaweza kumsaidia kwa namna yoyote ile, kwa uwezo na mali pia, kuhakikisha kwamba sisi sote tunakuwa ni ndugu na kutatua matatizo katika jamii ambayo yanatukumba. Mimi naitwa Raymond William na nyuma ya kamera iko Paul Jackson Liliu. Baba Shamo,
Marhaba mheshimiwa.
habari za leo na hongera na Pasaka pia.
Habari za leo ni njema na pia tunamshukuru Mungu Pasaka ni njema.
Okay, sawa sawa. Tumefika hapa kwako kutaka kujua hasa hii changamoto ambayo inakukabili kutokana na muonekano wako huu ulionao hivi sasa. Tungependa kufahamu majina yako kamili, lakini pia hata umri wako ikiwezekana na familia yako pia, kabla hatujaendelea.
Kwa jina naitwa Kentigan Bruno Laurent au Kentigan Bruno Masaka,
Ni baba wa watoto wangapi?
baba wa watoto watano,
Mke?
mke moja.
Mke mmoja.
Ya.
Asante sana. Tunaomba kufahamu hasa hii changamoto inayokukabili ilianza lini na ilikuwa kuwaje mpaka uko hivi sasa?
Kwa kweli tatizo hili lina muda mrefu. Nakumbuka nikiwa shuleni kilitokea kiupele na ndicho naona kilichozaa. Kiupele chenyewe ni hiki tu ndio kilichotokea. Sasa kwa kila mwaka unapokwisha vikawa vinazidi kujitokeza, vinajitokeza, vinajitokeza. Nikajaribu kutumia dawa za asili. Kila anayeniona kwa kweli ananiambia jaribu dawa hii. Kweli najaribisha. Natumia, hainipi mafanikio. Kile yani nakutana na changamoto nyingi, watu wengi huwa wananihurumia, nasema hebu jaribu dawa hii bwana. Natumia hamna. Nikakutana na mzee mmoja wa Kimasai. Siku tulikuwa garapo hapo. Akanitazama akaniambia, kijana, chukua majani ya vitunguu, ponda ponda, ogea. Nikamwambia mzee itanisaidia? Akasema mimi ndo nakwambia we ogea wa majani. Kwa kweli nikapata ile majani, nikayatumia, nikaogea kama wiki nzima, sijaona mafanikio yote. Ikabidi niache tu.
Na hapo ulikuwa na umri gani kipindi hicho?
Kipindi hicho nilikuwa na miaka kama 50 hivi, wala sio muda mrefu sana. Lakini tatizo hili la muda mrefu zaidi ya miaka 40.
Zaidi ya miaka 40 sasa.
Nikawa natumia tu madawa, madawa. Nimefikia kileleni, nikaona sasa nitafanyaje? Nikiangalia hali yangu ya kifedha ni ngumu. Hospitalini bila hela inakuwa sio rahisi kwenda.
Vipi, ulishawahi kwenda kwenye kituo chochote cha afya au kukutana na wataalamu wa afya?
Nakumbuka kuna mashirika fulani yalikuja hapa kati mwaka, kama sikosei mwaka jana. Sijui ni mashirika gani yale yatakuwa nimeyasahau kidogo, walikuja hapa Orngadida. Walikuwa wanasema jamani, tunatoa tiba zetu ni bure. Kila kitu ni bure. Sasa nikasema hebu acha nikapate mwafaka pale. Nikawa nimekwenda kweli, wakaniangalia, wakaniandikia tu karatasi, akaniambia hebu nenda mkoani.
Na hawakuweza kukuambia labda ni tatizo ni nini?
Hawakuweza. Maana kile tatizo wanasema paka tupate vipimo. Kwa macho tu ni ngumu kuelewa tatizo ni nini.
Na wale ulishawahi kupimwa?
Nakumbuka nilienda tarehe 12 mwezi wa 9 mkoani sasa 2024. Kufika pale kweli wakaniangalia, wakaniandikia tu rufaa
Kwenda wapi?
ya kwenda KCMC kwa Dr. Ngozi. Sasa baada ya kufika nyumbani, kihali ya uchumi nimekwama, ikabidi nishinde tu.
Kwa hali ya uchumi ndio imekupelekea kushindwa kwenda KCMC kupata vipimo zaidi.
Nimeshindwa kwa sababu pesa hakuna kwa kweli.
Na mpaka leo hii haujapata kujua tatizo ni nini.
Mpaka hivi tunavyoongea sasa hivi sijapata tatizo, sijaelewa tatizo ni nini.
Na labda tu kwa hali hii ulionayo inakupa changamoto gani katika maisha yako ya kila siku na majukumu yako ya kila siku?
Kwa kweli kwa hali hii yani imeniaffect vibaya sana. Ina maana kitu kama kazi ni ngumu, hata kulala kwangu kama ingekuwa sio godoro siwezi kulala kwa sababu mwili wote umeharibika.
Kuna maumivu unayapata huo?
Kuna sehemu zina maumivu makali yani mno. Kama kuna matezi yuko hapa kiunoni. Yani ukiligusa hivi utafikiri umepigwa shoti umeme. Linauma hasa hasa hasa. Na kama mnavyoniona nimeharibika, yani hata mbele ya jamii paka na mimi mwenyewe najiona basi tu.
Na labda katika maisha yako ya siku zote ulishawahi kukutana na changamoto yoyote ya jamii inayokuzunguka, familia yako, namna labda ya kukunyanyapaa, kukuchukulia labda kama sio mtu ambaye anastahili kuwa katika jamii? Ulishawahi kukutana na changamoto yoyote ya namna hii?
Kwa ndani ya familia yangu kwa kweli hapana, lakini baadhi ya watu wapata ile kupeana amani, unakuta sometimes mtu anaona ni kama vile atamwambukiza. Sasa inanipa masikitiko makubwa sana.
Kwa jamii inayokuzunguka watu wengine wanaogopa hata kukusalimia kwa kukupa mkono.
Kwa jamii hapa tuliokuwa nayo hapana, lakini tofauti na hapa hata sometimes wengine wakiniona kama ni marika ya chini wananikimbia. Yani wananiogopa kabisa.
Okay. Na vipi kuhusiana na familia yako? Kuhusiana na familia yako nikizungumzia mke, ndugu, wazazi, walishawahi kufanya jitihada zozote kuhakikisha kwamba wanakusaidia katika changamoto hii?
Walisema kweli wacha tumuombe Mungu baada ya kutoka mkoani, walisema tutajipanga. Sasa ukiangalia wengine kweli hali zao ni duni na nini. Tutajipanga, tutajipanga, siku zinakwendaga tu, tutajipanga, tutajipanga. Sasa nashindwa kuambia jamani, inakaaje, nisaidieni. Nilienda hata kwa mamangu mzazi kweli, akasema hebu tutajipanga. Na ndugu zangu wote nilishawaambia, wakasema tutajipanga, lakini unakuta kila mtu yuko busy kwa kweli na shughuli yake, au anasomesha au yuko hivi. Sasa kunisaidia inakuwa ni ngumu kwa kweli.
Na unaona ni kutokana na mazingira, hali ya maisha pia, si ndio?
Maisha ndio yanachangia. Hali ya maisha, kama fedha ingekuwepo asingekaa hapa, ningeshaondoka siku nyingi sana.
Na vipi ulishawahi kusikia labda huko nyuma katika familia ama kwa ndugu zako ambao walishawahi kupata tatizo hili?
Kweli nilishajaribu kuwaulizaga wazazi. Ni muda kitambo hasa. Nilishamuulizaga hasa hasa nikamuulizaga baba, nikamwambia baba, kwenye familia kwenu kuna mtu mwenye alikuwaga na hali kama hii? Akasema kwa kweli hakuna. Mama naye pia nilimuuliza hata juzi, hasa juzi hapa nilimuuliza, katika familia yenu labda kulikuwaga na mtu mwenye hali hii huko mlikotokeaga? Akasemaga hakuna kwa kweli.
Kwa ni jambo ambalo limeanzia kutoka kwako.
Naona limeanzia kwangu tu.
Na vipi kwa hata kwa jamii inayokuzunguka, kuna msaada wote ulishawahi kupata au kufanya namna ili kupata msaada ili uweze kusaidika kifedha ili uweze kujua tatizo ni nini?
Kwa kweli hakuna. Hakuna kabisa.
Kwa hakuna jitihada zozote labda za kuomba msaada kwa majirani?
Kuomba kwa kweli sijajaribisha. Lazima niseme kweli sijajaribu kuomba msaada aina yote kwa jamii.
Okay. Sawa.
Sijaomba.
Sasa kutokana na hii changamoto yako, naamini kwamba Watanzania watakuona na wengi tayari wamekwisha kuona, huenda wakaguswa na changamoto inayokusibu. Ungetamani msaada gani kwa Watanzania, Wasamaria wema, lakini pia hata kwa serikali?
Kwa kweli nacho waomba kama wanavyoniona jinsi nilivyo, naiomba serikali yangu tukufu na jamii yote kwa ujumla wa Tanzania wote, na waomba waweze kunisaidia nifike hospitali tu. Wote, hata kiongozi wetu, mkuu wetu wa wilaya, mkuu wetu wa mkoa, kama wanavyonitazama hivi, yaani watumishi wote wa serikali ya Babati, naomba wanisaidie. Nawaomba, nawaomba, nawaomba sana. Kwa kweli hali yangu ni mbaya. Yaani sometimes hata kukaa mbele ya jamii, mbele ya watu najiona kama sio binadamu. Na kama wanavyoniona. Hata kupiga picha tu sometimes nasema Maana yake nimekaa kama mdudu kwa kweli. Na sikupenda hivyo. Ni hali ya kiuchumi, ni hali ya maisha ndio ilinifanya niwe hivyo.
Na vipi kuhusiana na kujishughulisha, hasa wewe unajishughulisha na shughuli gani ambayo inakusaidia kupata kipato?
Kwa kweli kama unavyoona niona tu labda nikatekate majani kulisha hivi mbuzi tu hapo hivyo.
Ni hiyo tu. Manake kote naona kama huku ni maumivu matupu kwenye mikono.
Sasa unamuduje kuhudumia familia yako ya watoto watano, mke?
Kwa kweli kipaumbele ni mke. Anafanya shughuli na pesa za TASAF pia zilikuwa zinatusaidiaga sana. Maana ukiipata ile pesa unaipewekeza, unanunua kuku, unanunua nini ili kusukuma maisha.
Mke anajishughulisha na shughuli gani?
Mama sasa hivi kweli shughuli kama shughuli ndio sometimes tunapeana tu kukatia katia ng'ombe majani, ng'ombe kama unavyomuona na vimbuzi kidogo tu hapo. Na ndicho kinachosaidia hata kusomesha watoto. Ni hivyo tu, shamba sina kwa kweli.
Na sasa labda mtu akitaka kukusaidia anaweza kukusaidia kwa njia gani sasa?
Anaweza kunisaidia kwa kutumia namba za simu yangu, sijaweza kuisajili kwa sababu alama za vidole zimekataa. Nimetesti sana kwenye Voda, Airtel. Wali hao jamaa nani walituzungukia kila nikinani hivi inakataa.
Na labda kukataa kwa alama ya vidole ni kutokana na hii changamoto ya kiafya?
Huenda ikawa ni changamoto za kiafya. Maana kweli nimehangaika sana, imegoma sana, nikasema niende Babati tena nikajaribishe ni. Ikabidi niache tu. Nikaeleza nikasema labda tatizo liko kwenye damu au kwenye nini, kwa nini alama za vidole inakataa? Sasa nikamwambia mwanamke nisajilie tu simu yangu kwa kutumia. Napenda kumtaja hasa kiongozi wetu Mama Samia Hassan Suluhu, rais wetu. Naomba mchango wake aweze kunisaidia, na mkuu wetu wa mkoa na mkuu wa wilaya pia, wote kwa ujumla wa viongozi wetu. Na waomba wanisaidie kama wanavyoniona hali niliyokuwa nayo. Nawaomba sana.
Na vipi wakati unataka labda kuoga unapata maumivu au unatumia njia gani kuoga?
Kwa kweli kuoga natumia kitambaa aina ya taulo. Tena ni taratibu sana, kama mnavyoniona sintaweza kusugua mwili wangu hivi. Taratibu kama vile unaogesha mtoto mchanga.
Na kwenye swala la labda kwenye kunyoa, unapoenda saluni wanakuchukuliaje?
Kwenye kunyoa kweli inaletaga changamoto. Paka natumia tu nanyoa kwa mkasi hapa taratibu. Maana yake kichwa kizima kimeota nani upele upele.
Kwa saluni wanashindwa kukunyoa.
Sometimes wanashindwa kabisa. Anasema sasa bwana tutavikata. Kwa hiyo hata saluni kwa kweli siendagi, natumia mkasi tu hapa nyumbani.
Na wakati unatumia mkasi mwenyewe wala ujitoneshi uumii?
Siumini taratibu nakato taratibu. Anavikwepa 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 basi, lakini sinyolewi kwa ufasaha kama inavyotakiwa. Nywele zinabaki nyingi tu.
Labda ulishai kuambiwa gharama inayohitajika ili uweze kupata matibabu?
Kwa kweli gharama sijaambiwa hata dakika moja. Sijaambiwa, bali nimeambiwa wewe nenda hospitalini. Na ni hospitali kubwa kama vile iliandikiwa KCMC au Muhimbili.
Na wewe Mtanzania unayetufuatilia hivi sasa una nafasi ya kumwezesha Bwana Kentigan kuweza kwenda kupata vipimo ili kuweza kujua tatizo ni nini na kuondokana na changamoto hii alionayo hivi sasa. Nipo na mke wake hapa na mke wake atakwenda kujitambulisha kwa majina yake, lakini pia tutazungumza naye machache kuhusiana na changamoto ambayo mume wake anaipitia hivi sasa. Mama, habari za wakati huu?
Nzuri, habari za kwako?
Salama, heri ya Pasaka.
Asante na kwako pia.
Asante, naomba ujitambulishe kwa majina yako.
Mi naitwa Rosalia Hari.
Kutokana na changamoto ambayo mume wako hivi sasa anapitia, umeipokeaje na vipi uliikuta ndani ya ndoa ama
Hapana, mi nimemkuta yuko katika changamoto hii, ila kwa sasa imezidi, yameongezeka sana hivi vitu alivyonavyo, ni tofauti na jinsi nilivyomkuta. Ndio.
na mlifanya jitihada gani wewe kama mama katika kuhakikisha kwamba unapata msaada kuhusiana na changamoto hii?
Hapana, kwa kweli sijafanya jitihada zozote,
Mliridhika na hali yake?
hatukuridhika, ila sasa kutokana na uchumi ikawa ni ngumu. Ndio.
Na hakuna watu ambao walishawahi kujitokeza labda kutaka kumsaidia?
Sijajua sasa binafsi yeye.
Na kwako wewe, kwa hamna mtu hata aliyejitokezaga kutaka labda kumsaidia mume wako?
Hapana, ila ndugu zake ndo wako kwenye harakati kwamba tutamsaidia, tutamsaidia, miaka inaenda, uchumi unazidi kuwa mgumu, Basi ndio hivyo mpaka leo yuko hivyo.
Mmejaliwa watoto wangapi mpaka sasa hivi, na mtoto wa kwanza ana umri gani na wanajishughulisha na nini?
Watoto watano. Wa kwanza ana umri wa miaka 25, wa pili miaka 23, wa tatu miaka 20, wa nne miaka 18, wa tano ana miaka 15.
Baba ametuambia kwamba wewe ndiye msaada mkubwa wa familia katika malezi, mahitaji ya muhimu hapa nyumbani. Unajishughulisha na nini na unawezaje kumudu familia ya watu watano pamoja na mume katika changamoto hii?
Kiukweli sina kazi yoyote zaidi ya kujishughulisha na vibarua vidogo vidogo. Ni vibarua vidogo vidogo ndo ninavyofanya, ndo maana nimeweza kuwapeleka shule pale nilipofikia. Basi hivyo hivyo tu.
Ulishawahi kukutana na unyanyapaa wa aina yoyote kwa mume wako kuwa na hali hii?
Hapana. Hapana.
Na ungetamani msaada gani sasa kwa Watanzania na serikali pia kwa ujumla?
Yaani kwa Watanzania wanaonisikiliza wenye mapenzi mema waweze kumsaidia mume wangu kutokana na changamoto hii, aweze kwenda hospitali akapata tiba, arudie katika hali yake, afya yake ya kawaida. Hivyo.
Na labda akitokea mtu ambaye angeweza kuwasaidia atawapata kwa njia gani?
Kwa namba ya simu ambayo ni 0685 38 92 14. 0685 38 92 14.
Jina linakuja nani?
Rosalia Hari.
Mtazamaji, ni safari ndefu kutokea mjini Babati mpaka kufikia hapa katika kijiji cha Orgadida kilichopo katika kata ya Kash, wilaya ya Babati, mkoani Manyara, kuja kumuona Bwana Kentigan Bruno ambaye anapitia changamoto ya kiafya kama ambavyo ametusimulia yeye pamoja na mke wake hapa nyumbani. Na una nafasi ya kutoa msaada wako wa hali na mali kupitia mawasiliano ambayo mama ameyatoa. Na Bwana Bruno anatumia nambari za au anatumia simu ya mke wake, ni kutokana na kwamba amekutana na changamoto ya alama za vidole, yani fingerprint kushindwa kuonekana, hivyo ikamlazimu mama kusajili laini ambayo anaitumia yeye pamoja na mke wake, ambayo unaweza kupata mawasiliano haya na ukamsaidia kwa namna moja ama nyingine. Nambari hizo nitazirudia ambazo ni 0685 389 214. Jina litakuja Rosalina Henry. Unaweza kumsaidia kwa namna yote ile na Mungu atakubariki sana. Mimi naitwa Raymond William na nyuma ya kamera yupo Paul Jackson Liliu. Nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika mazungumzo haya, na usisite kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.